Kampuni ya uwekezaji ya TCCIA imejipanga kuiunga mkono serikali kwa kufanya uwekezaji katika sekta ya viwanda vya kusindika mazao ya kilimo ili kuchangia uchumi wa nchi na ajira. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hiyo, Mhandisi Alois Mwamanga, amewaambia waandishi wa habari kuwa kampuni hiyo imelenga kuunga mkono serikali kwa kuwekeza katika viwanda vya kusindika mazao kuchangia ukuaji wa uchumi na ajira. Amesisitiza kwamba kampuni hiyo imejipanga kufanya uwekezaji huo mkubwa katika sekta ya viwanda ili kuendelea kutoa mchango wake katika uchumi na sekta nyingine watakazoweza ambazo ni kilimo na uanzishaji wa benki.
Na matarajio yetu tuwekeze katika kuuza hisa zaidi. Ndio maana tumeomba kibali kutoka kwa kampuni ya masoko ya mitaji ili tuweze kupata kibali cha kuuza hisa zaidi, tuweze kuongeza mtaji wa kampuni.
Inapata faida nzuri na kuweza kulipa gawio kuanzia 2012, 13, 14 na sasa 15. Na hata matarajio ya mwaka huu inaonyesha kwamba tutaweza pia kupata gawio.
Shauri watu ambao bado hawajawekeza kwenye hii kampuni wanunue hizo hisa ili waweze kufaidi, kwa sababu ni kampuni imekuwa inafanya faida. Lakini pia mikakati iliyowekwa ni mizuri. Tunataka sasa tuanze pia kumiliki biashara zetu wenyewe ambazo tutakuwa tunawekeza kwa ajili ya kuwa sasa sisi wenyewe pia tuna biashara kuliko hii ambayo tunatumia sasa hivi ya kuwekeza kwenye makampuni.
Kampuni ya uwekezaji ya TCCIA inafanya mkutano mkuu kila mwaka ambapo wanahisa wake 2443 hupata fursa ya kujadili masuala mbalimbali ya uendelezaji wa kampuni hiyo. Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkuu.